Yaani mwanangu, katika vitu ambavyo mimi navipenda na navikubali, kuna ndizi kaduli mshamba, kuna magimbi, kuna viazi. Sio viazi mviringo unavyovijua, viazi vitamu, yani viazi sukari.
Bila kusahau samaki.
Ewa. Sato hiyo mwanangu Mwanza.
Mwanangu bado nakuona mshamba tu.
Wewe mshamba, mimi unaniambia mimi mshamba.
Wewe mshamba.
Usinizingue.
Umeona huyu jamaa aliyotembea hizo ndizi? Kwao nyeo msimulio.
Sasa ndizi mwanangu, ndizi na nilisi. Hata huku zipo baridi.
Huku mnachemsha kwa wenzetu wanakiongea moto.
Oh, hebu tusikilizane basi, tusikilizane.
Nini na tukusikilize nini? Umekaa kinyonge tu babu hapa uongee lolote.
Sio kinyonge kwa sababu sasa mimi nitachangia nini?
Oya Nyapala. Mbona kelele nyingi jamani?
Ngoja msikilize huyu mbuzi.
Hebu kwa mfano mimi nitachangia nini kwenye stori zenu si za ndizi si nini?
Ah, hebu ongeeni tusikie.
Hebu tuongelee hata mambo ya kwenda mbele.
Bisho uongo.
Sawa mwanangu,
Sio bijo kwa sababu yani si tu kwamba mimi nawazidi vitu vingi.
Bisho nani?
Nyosha mzee kutudanganya.
Kama vitu gani umetuzidi?
Tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu.
Sasa kama cheki huyu mtoto anasema
Tupe vitu.
Oya, ngojeni kwanza. Hebu tumsikilize Mnyamwezi.
na namsikiliza hapo ndo umenena.
Hebu kutokea Tabora. Haya, nipe ripoti.
Iko hivi babu, huo uchaza ulioleta wewe. Kwanza kama wewe bwana mkubwa inabidi saizi wewe, kwa sababu jinsi ninavyokuangalia sasa hivi wewe una saizi michunusi mingi unakuona tu
Kibabe.
Mimi nahitaji kuwa chawa wako bwana.
Oya Nyapala, msikilize mwanao hapo mpe vibe.
Kasema kaoa.
Ah, yes, sababu kaoa ndio maana anajikuta ile.
Tuambie mwanangu eh.
Sio kwamba mimi
Huyu sio kaoa.
Ndio maana jamaa, oh jamaa smart.
Oya sikiliza. Oya nikupange.
Huyo kaolewa.
Ninja. Huyo sio kaoa, huyo sio kaoa. Huyo ana jino bovu yani limemng'oa.
Nipe mwanangu, tupe mwanangu vitu.
Sawa, wewe nani nyosha?
Kaka.
Hizo unazozileta wewe dharau kaka. Mimi uwezi ukasema kwamba si jino bovu wakati mimi pale ndo usingizi wangu ndo kila kitu pale, alafu wewe demu mwenyewe mimi nimemweka hapa achomoi kwa chochote kile.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Unakubali?
Eh, nakubali mwanangu.
Mimi sikupingi mwana.
Kuna simu inaita.
Baba simu na
Oya, pokea simu Ninja.
Tulia basi babu ya
Pokea simu.
watu wa mbele hao.
Afu weka loudspeaker tusikie ukweli na uongo wako ulipokuuliza.
Tulia basi, mimi napokuwa naongea na mke wangu inahitaji uwe mpole babu.
Baba hatutaki.
Mke wako mke wangu.
Unajua? Baba hatutaki, unajua?
Oa bebi yake mambo. Eh?
Wewe usikwambie hivi. Weka loudspeaker.
Oa vipi babu, mbona mnakuwa na mambo kama hayo?
Tumsikie shemeji.
Uji wa mtoto, uji wa mtoto na
Masuala ya kuoa.
Hebu wasikia basi, tunaletana pigo gani alafu wewe unajua kabisa mimi niko maskani unakuja kunileta pigo kama hizo?
vitumbua.
Yaani umekunywa uji wa mtoto. Umekunywa uji wa mtoto.
Na vyombo hajaosha.
Ah, so kama hivyo babu. Alafu wewe unanipandiliaje sauti wewe? Unaanzaje kunipandilia mimi sauti wewe? Eh? Unaanzaje yani?
Umekunywa uji wa mtoto.
Au sio?
Eti
Yaani unanikadiria jinsi unavyotaka wewe, si ndio?
Vitumbua.
na vyombo hujaosha.
Wewe hivi wewe unanichukuliaje kwanza?
Sio vyombo.
Wewe unanichukuliaje?
Kaushe, msikilizeni mchizi anajikuta Mnyamwezi huyu.
Huyo kaolewa.
Da, mwamba kama mwamba.
Kaosha vyombo huko.
Kwamba kujiona mtu mbele za
Mwamba huyo. Wa Lusaka.
Wamba Lusaka.
watu.
Eh bwana.
Eti ngo.
Unajua mwanangu, katika haya maisha, unajua sometimes lazima ni kama kikombe na kijiko yani. Unapokuwa unakoroga si lazima unakuwa inafanya kinalia ngangale kalanga ngangale.
Unachanganya.
Ah.
Sasa ikazidi mpaka kuozeshwa vyombo, eti
Hamna.
Hamna.
kuozeshwa.
Hiyo kawaida.
Wewe na wewe unabidi
Kuosheshwa.
Sasa mwanangu wewe unafiki, wewe unafiki.
ukajifunze Kiswahili.
Wewe unafiki.
Asi kaozeshwa,
Oya Nyapala.
Hivi mwanangu, mwanangu nyewe mnanichukulia.
kaosheshwa vyombo.
Hamna, si hatukuchukulii mwanangu.
Shemeji nyie.
Wewe si
E bwana we.
Haya.
mwanetu mwanangu.
Shemeji
Oh.
Shemeji.
Eh.
Mtoto hapo mwanangu toka.
Sasa nani?
Sasa hivi umekuja kijiweni kukaa.
Mgeni.
Unajua mtoto umempika vizuri, umeweka kwenye chupa mwingine umekunywa. Hujafua. Hujadeki ndani. Unafikiri nani kufanyia zile kazi kule nyumbani? Eh? Alafu nikiongea na uso unavaa kofia. Kofia nini ya kwangu hiyo?
Hey! Shai!
Eh? Hizo nguo sina kununulia mimi hizo. Alafu uje kujitamba kwa masela zako si mwanamke ananipenda. Wewe wewe. Ushakuwa Mario, unalishwa. Hebu tuende nyumbani. Amka, amka, amka. Amka.
Sasa mke wangu. Hebu
Amka, mke wako nini? Hebu amka.
Toka toka nenda kule kaongea na shemeji.
angalia kwanza.
Nenda kuongea na shemeji. Msikilize shemeji.
Nini wewe?
Kazi kaka vijiweni alafu uje umekunywa mtoto.
Sasa mke wangu ndo mambo gani unakuja kuniaibisha kabisa mbele ya maskani?
Wewe twende nyumbani. Ah ah, sikuelewi, twende nyumbani.
Sikiza basi, ngoja nitakuja mimi nyumbani nitakuja.
Yule ndo shemeji?
Huyo kaolewa.
Ngoja.
Oya mwanangu, mwanangu nyinyi mnajifanyaga hapa, mnakuja hapa mnatabia mwanangu.
Kaolewa. Kaolewa.
Mwanangu bana mimi saizi naendesha ndinga. Mara mimi saizi sijui mwanangu niko zangu saizi sijui niko za Singida, sijui Mola Molo, sijui mara wapi. Udadeki mara uko Zanzibar, kumbe mwanangu hamna Zanzibar wala nini.
Ndo
Zanzibar wangu ndo maisha yenyewe ndo hayo.
Ngoja kwanza, ngoja.
Udadeki mimi sioi mwanangu.
We, ngoja, ngoja. Kwani wewe blaza ndo shemeji yule?
Kashakata tamaa huyo.
Ndio alikuwa anajitamba tamba hapa ndo shemeji yule?
Utaoa tu. Wewe ndo shemeji sasa.
Sasa unauliza embe kibada? Wewe umuoni yule?
Oa. Oa.
Mimi nilimwona mtu ujue.
Sasa kwani kiatu kile yule mtu sema mwanetu ndo mtu wa kujimwamba fai, bigi tagi nini? Kumbe
Oh, mimi
nakwambia anafutwa mashati huko twende. Ah, mwanajeshi kama yuko jeshini anacheza gwaride.
Wewe usikubali kufuga mbwa
Mimi nilitaka niwe chawa wake mwana.
Ulitaka uwe chawa?
Sijui oa.
Unakubali kufuga mbwa sisaka?
Nikumuona
Angeingia cha kike. Angekuweka uchawa mwisho wa siku anakupaka mafuta.
Afu sare na demu wake. Kila kitu.
Shauri yako. Oa, mimi naenda nyumbani.
Sasa umesikia?
Mbona mnaniacha peke yangu? Sasa unamwai mtoto ananyonyesha wewe. Wewe. Kofia kama mbawala. Wewe vipi wewe? Mbona mnaniacha mwenyewe jamani?